Kwa hiyo kwa utangulizi nitaanza na kesi ya ndugu Haji Sunday Manara. Ndugu Haji Sunday Manara alilalamikiwa na kusomewa shtaka la kutuhumu, kutishia na kuingilia majukumu ya kamati ya Katiba, Sheria na Hadhi za Wachezaji kinyume na kanuni ya 73 kanuni ndogo ya 6 ya kanuni za maadili ya TFF toleo la mwaka 2013. Ilielezwa kuwa mnamo tarehe 11 Agosti 2020 akiwa msemaji wa Simba Sports Club aliongea maneno ya kutuhumu, kutishia na kuingilia majukumu ya kamati ya Katiba, Sheria na Hadhi za Wachezaji kupitia Wasafi Media katika kipindi chao cha asubuhi cha michezo, kitendo ambacho kilipelekea kuchafua taswira ya kamati na kushusha hadhi ya TFF. Baada ya kusomewa mashtaka yake na kamati kukaa na kuzungumza na kupitia, ilifikia maamuzi yafuatayo kwamba Haji Sunday Manara atawajibika kulipa faini ya shilingi milioni 5, na ya pili anapewa onyo la kutofanya kosa la maadili ndani ya kipindi cha miaka 2. Pia haki yake ya rufaa iko wazi. Huyo ndo alikuwa mtu wa kwanza.